Filamu inaanza katikati ya lodi hivi mtaani. Sasa huyu mshikaji anaitwa Oduzi. Wakati anaendelea na safari yake, basi anawahi kwenye kikao fulani hivi huko ofisini kwake. Gari linazimika. Sasa mshikaji analitekenya, lakini bado linagoma kuwaka. Sasa inabidi kwanza apaki pembeni ili afikirie jinsi la kuliwasha. Anajaribu kulishtua, lakini gari linagoma kabisa ise. Yaani gari limegoma kuwaka. Akaliweka pembeni hapo ili aangalie kuna nini hapa ambacho kinaendelea. Basi mwana wetu akashuka hapo. Sasa upande wa pili hapa tunakutana na dereva bajaji. Wakati dereva bajaji akiwa anaendesha hii bajaji, kuna abiria mmoja akapiga mkono hapo. Huyu abiria sasa anaenda kwa jina la Tamara. Tamara akapanda hapo kwenye bajaji akamwambia, sikia, nataka niende kona kati hapo. Huku mshikaji naye amehangaika huku na huku, gari limegoma. Ikabidi atoe simu ampigie rafiki yake mmoja hivi, ni fundi gereji, anaitwa fundi Michael. Mara kabajaji kakapita. Oya sikia, mara moja kwanza ngoja nichukue briefcase yangu. Akachukua briefcase na akamwambia, sikia, si unaelekea pale kona kati? Ndio, ndio napoelekea, basi twenzao. Basi safari ikawiva ise. Wakaendelea kusafiri. Sasa wakiwa katikati ya usafiri, basi bidada akasema, ise, hebu naomba niache hapo kwanza. Basi akampatia pesa dereva, lakini dereva akamwambia, ise, change hapa hamna, alafu hakuna maduka ya kuomba change. We nipe change yako nimekwambia. Sasa mshikaji Oduzi akaona anampigishia kelele. Oduzi akasema, hebu nyamazeni basi, sikia dada, shida nini? Basi change yake bidada ilikuwa ni kama 900 hivi. Mshikaji akatoa kama 10,000 hivi, akamwambia, sikia, kamata kwanza hii hapo, kisha ondoka. Ah, we jamaa twende bwana. Basi bidada akapatiwa pale pesa na bado dereva akawa anahitaji tena change aliyopewa yule dada. Aisee, madereva. Haya bwana, basi
This recap is for educational purposes only. It is not a replacement for the full movie.
huku mzigo unatudondosha ambako bidada Tamara anaishi na rafiki yake anaitwa Alice. Hasa Alice akamwambia, aisee, nimejaribu kutafuta kazi lakini bado sielewi nitapata lini, maana maisha yao ni magumu kinoma. Unaambia maisha, watoto wanaotoka vijijini wanakuja mjini hapa da, uwaga wanapitia haya maisha. Upande wa pili huku tunakutana na dada mmoja anaitwa Slay Queen. Huyu dada jina yake kabisa anaitwa Stella. Stella akaja hapa akamuao, oh mpenzi. Sasa hao hapo kwenye mahusiano. Mshikaji wa Duzi akamwambia, sikia, mbona chakula kipo hivi afu umeshindwa kusafisha sahani? Bidada akasema, ah, naomba nisamee tu, mimi siwezage kufanya haya mambo. Mshikaji akasema, okay, basi ngoja niende jikoni. Msela wetu sasa anaenda zake jikoni aisee. Anakuta jiko lani linamcheka, vyombo vichafu. Akafikiria hivi nini hiki? Mshikaji kitendo kinamuuzi. Akagusa akakuta vyombo vyote vichafu aisee. Basi msela wetu akaenda kummind bidada, akamwambia, sikia Stella, mbona umepika chakula afu umeacha vyombo hujaosha? Stella akasema, kwa mimi sijui hata kuosha vyombo ni nini. Yaani hata sielewi hata kupika kwenyewe huwa anakisia. Kwa yani sio kazi yangu mimi. Msela akasema, kwa kazi ya nani sasa? Bidada akasema, ah bwana mimi usinichoshe, ujue nimechoka bwana. Oduzu, nimechoka mimi, hebu niache kwanza nipumzike bwana. Msela wetu kabidi kwanza achukue uangalifu akasafishe mwenyewe. Basi msela akawa anapiga kazi mwenyewe aisee. Amepika mwingine, anakuja kumshika hapa, anambia Oduzi, hebu naomba nisamee tu mpenzi. Basi bidada akamwambia kama vipi watafute dada wa kazi. Msela akasema, dada wa kazi wakati wewe mtoto wa kike upo? Nini maana ya kuwa mtoto wa Kiafrika ni unajua hata kupika, kuosha vyombo? Basi upande wa pili huku bidada akapokea kazi aisee. Unaambiwa Alice, kuna kitengo fulani hivi kampuni la wanaosafirisha wadada wa kazi. Basi Alice akawa miongoni mwao. Alice akasema, aisee Tamara, nimeweza kupata kazi, kwa hiyo unaenda kuanza kazi. Basi vikaa vigelegele nini na nini pale, akamsisitiza tu shosti wake asije akamsahau. Sasa leo hii bidada akawa anakuja kutambulishwa hapa, aisee, huyu anaitwa Stella, ni bosi wako kuanzia leo, sawa? Kwa hiyo wewe unajua kupika? Ndio, najua kupika 100% kabisa, siwezi kukuangusha. Aisee, Stella, nenda kamuoneshe Alice jikoni na sehemu ambayo atakuwa anaishi. Ah, twende huko. Sasa akamgonga bahati mbaya, akasema sikia, hebu pita huku, kamwombe msamaha kwanza. Njoo huku, njoo huku. Akaanza kumtumikisha pale pale aisee. Haya, siku zikapita, msela akawa anamuona jinsi anavyopika, anapika chakula vizuri. Akamwambia sikia, nasikia harufu nzuri aisee, basi tupakulie. Baada ya mapishi unaambiwa kwamba mshikaji akawa anakisifu kile chakula. Akasema ah, hiki chakula ni kizuri. Bidada akasema hata sio kizuri, chakula chenyewe hajui kupika. Stella akawa anakiponda chakula. Basi Alice akaitwa hapo. Alice, hongera kwa kupika chakula. Hebu nipe 5, give me 5. Akampa 5. Hiki ndio chakula ninachokitaka. Wewe unasema ni hebu potea hapa wewe. Chakula chenyewe hajui kupika bwana. Wivu ukaanza kuingia kwa Stella. Msela wetu akasema okay, sawa. Sasa leo hii msela anaingia zake room huku, anakuta manguo yako chini, anamwambia Stella, nini hiki?
Stella akasema unauliza nini? Nauliza nini? Wewe hizi nguo ziko chini chafu, kwa nini unashindwa kufua? Ndio, nashindwa kufua, mimi sijui kufua. Msela akawa amesepa pale. Sasa baada ya Msela kusepa, huku jikoni akamfuata Alice. Akamwambia Alice, nenda kanisaidie kufua nguo, nguo chafu ziko kule juu kanisaidie. Alice akasema lakini mimi hapa nimeajiriwa kwa ajili ya kupika chakula tu. Sikia, nitakufukuzisha kazi usipoenda kufua nguo. Basi kabidi Alice aende kufua nguo. Sasa mshikaji leo bidada anakuja kumwambia, sie mimi umeniajiri kupika lakini sio kufua nguo. Msela akasema ndio, lakini hapa bidada akasema nina rafiki yangu ambaye anaweza kafanya hizo kazi. Mshikaji akasema mlete kesho. Basi sawa. Leo hii rafiki yake hapa Tamara akawa amekuja. Tamara akasema mjengo mzuri. Bosi huyo akaja akasema bosi shikamoo. Marahaba, vipi? Huyu ndo rafiki yangu niliyekuambia. Unaitwa nani? Naitwa Tamara. Ah, Tamara, unaweza kazi? Mke wangu kuna huyu dada wa kazi atatusaidia kufanya usafi eh? Sawa, kufua nguo na mambo mengine. Basi unaambiwa kwamba I say Stella akachukia kinoma, kuja kulalamikia huku. Hivi wewe unaletaje wadada wa kazi afu ni watoto wadogo? Sikia, sio mtoto mdogo ule. Kwa nini kunishirikisha? Sasa ningekushirikisha vipi? Wadada wa kazi wawili, mimi siko tayari bwana. Sikia mke wangu Stella, ujue ninafanya hivi kwa ajili yako. Basi Stella ikabidi apoe tu pale kwa maneno ya mshikaji. Mwana akamwambia kila kitu kitakuwa sawa tu kwa sababu mambo ndio yako hivyo, maana hujui kufua nguo ndio hivyo. Sasa leo Tamara akawa anaendelea zake na usafi hapa. Tamara wakati anafanya usafi akawa amekuja rafiki yake hapa Alice akamwambia sikia Tamara, hivi jumba hili unalionaje? Tamara akasema aisee, yani sijaionaga hili jumba. Baada ya masaa kupita, Msela akapitia shop na akanunulia mavazi. Akamwambia sikia, akampe mwenzio haya ya kwako yuko huko. Asante sana aisee, tunashukuru sana, au sijali. Anakuja kumuonesha nguo, basi wanazijaribisha pale, nguo nzuri. Aisee, ukaka ni mzuri, huyu bosi ni mwema sana. Hebu twende tukamwambie asante, ngoja tuzivae kwanza. Basi wakawa wanachagua za kuvaa pale, basi wakatimba hapa. Aisee, tunashukuru sana bosi. Mwana akasema kaendelee na kazi, kila kitu kiko sawa, msijali, ni majukumu yangu pia kuwatunza dada wa kazi. Basi Msela akawa anafokewa hapa. Basi leo hii bidada akamwambia sikizeni nyie, kwa nini mnapendeza hivi? Sasa sikia, nimewaleteni uniform. Hizi uniform mtakuwa mnazivaa kila sehemu mnayoenda, chooni, wapi, sawa. Wakapewa uniform. Basi hizo ni uniform zenu, sawa. Alafu special wewe mwenye makalio wewe kunizidi, mpumbavu wewe, hakikisha unavaa kila siku, sawa. Huyu Tamara alikuwa ana makalio, lakini Alice alikuwa na makalio. Akamwambia wewe mwenye makalio, wewe uhakikishe unavaa kila muda, pumbavu, sawa. Haya basi bwana, leo asubuhi anafagia zake usafi hapa bidada wa kumuita Tamara. Mshikaji anauliza nini hiki? Akasema kuwa hizi uniform nimepewa na Madam Stella. Ndio amewapa uniform hizi, lakini mbona kama ni kubwa kwenu? Uniform gani hizi? Ah boss, sisi ndio hivyo tumeambiwa tu tunavaa kila muda. Mshikaji akana shangaa tu, uniform ziko oversize. Sasa ikabidi tu awache. Haya madam, haya sawa sawa sawa. Basi akana mwaga pale. Oya sikia, hizi uniform mimi sijazifagilia wala nini. Hata mimi mwenyewe hizi uniform gani hivi? Afu inaonekana kana wivu kama madam. Hasa wakati anapata chakula cha usiku, akanamuuliza Stella kuhusu uniform nini, mara akawa ameitwa hapa Alice. Alice, nisaidie kumimina maji. Kwa bahati mbaya akamwagia, akasimama akamwasha kibao. Madam, bahati mbaya. Mwana akasema lakini ni bahati mbaya, haiwezekani bahati mbaya ananimwagia mimi maji kivipi? Ana akili aoni, ana macho. Sikia, sio kipofu, anaona lakini ni bahati mbaya. Msamea dada wa kazi, kaendelea na kazi zako. Mshikaji akawa amemwombea msamaha pale Alice, lakini alitandikwa kibao. Alice anakuja huku anamwambia, yani yule madam ni mbaya. Yani maji kidogo tu. Wewe sikia, tutamfanyia. Yesu anajifanya ni mbaya, sisi ni watu badi. Oya, sasa leo hii unaambiwa kwamba bidada hapa Tamara akaitwa eti ampe remote iko pembeni. Oya sikia, nikutie remote hiyo. Akakota remote. Lakini hapa Tamara akana shangaa. Akasema nipe remote afu nitakutandika. Hebu kione kule. Shobo tu. Sikia, eti remote iko pale ananitumikisha. Sikia, we ngoja kwanza, kuna kitu tutamfanyia. Lazima tumnyoshe. Basi unaambiwa kwamba dada ya kazi sio kuwachezea hata siku moja ise. Sasa akasema ngoja kwanza, mimi ndo namwandalia msosi sawa. Sasa leo mshikaji wetu akashangaa huko chooni. Mtu anaalisha. Wewe nini huko akamfuata? Kuna shida gani? Sasa Stella anakuja, tumbo linaniuma. Tumbo linakuuma. Sasa una jamba. Stella akasema, hata sielewi nini. Mshikaji akawa anasema harufu mbaya ise. Yaani nashindwa hata kuvumilia. Nini kimekukuta mke wangu? Akasema sikia, wale watoto ni wachawi, watakuwa wameniwekea kitu kibaya kwenye chakula. Mwana akasema hamna. Mara muda huo Stella akakimbia tena chooni. Anaalisha vibaya mno. Stella akasema bwana mimi sijui. Akawa anaendelea na mambo yake. Huku nako ndo tunapata story kamili ilikuwaje. Sasa kumbe kwenye chakula Stella alichokula leo mchana ni kwamba Kumbe bwana Alice aliweza kuweka dawa ya kumfanya mtu aalishe tumbo limuume, kwa akamchanganyishia mle kwenye chakula kitamu anachokipenda Stella. Baada ya hapo akakifunikia na akampelekea. Akasema leo kazi anayo, wewe subiri. Basi akamletea chakula hapa na Stella akana mkata jicho tu. Akamwambia sikia, hiki chakula chako mbona kama chumvi hamna? Hajaonja lakini anasema chumvi hamna. Ndio hivyo nimemnyosha ise. Aise, nashukuru sana kwa kweli. Wewe ngoja na tutamnyosha vibaya mno, wewe subiri. Basi unaambiwa kwamba hawa wawili wakapanga plani nyingine za kumnyosha, lakini kwa bahati mbaya, taarifa mbaya kwa mamake Alice ni amefariki kijijini, kwa hiyo inatakiwa aende kijijini. Muda huo anambembeleza rafiki yake hapa Tamara, bosi akawa anaingia hapa, akauliza shida nini? Ah, amefiwa na mamake. Aise, pole sana. Basi jamaa akamkalisha chini akamwambia, sikia, mimi nitakupa na hela 1000 na msiba wote mimi nitauendesha. Sawa, uende kwa kijijini ukazike mamako, lakini ukumbuke kila kitu, usikumbuke mabaya yote ambayo tumekufanyia hapa. Sawa. Basi anamsindikiza rafiki yake anaenda kuzika mama yake. Muda huo basi unaambiwa kwamba huku bidada na yeye Stella akawa amepata kasafari kazalula. Akamwambia sikia, unaenda wapi sasa? Mbona hukuniambia mapema kama unaondoka? Akasema kuwa mimi naenda kwa binamu. Binamu gani yuko Lagos hapa? Binamu zako wako Lagos? Akasema samahani kwa kutokukuambia, kuna binamu yangu anafunga ndoa sio muda. Kwa hiyo unaenda huko kwenye harusi. Basi mshikaji akamruhusu. Mida usiku leo hii mshikaji anarudi anakuta bidada hapa Tamara ndo amebeba kitengo cha Alice. Akamwambia kwa sababu Alice hayupo, mimi nitakuandalia msosi. Msela akasema sawa, haina shida. Basi akawa amekaa hapo chini anataka kula msosi, lakini akamchekesha sana hapa Tamara. Tamara akamwambia sawa bosi, mimi niko jikoni. Msela akaanza kula chakula kile. Oya. Sasa akaona chakula ni kitamu, akasema unajua kupika? Tamara akasema before hapo nilikuwaga ni mpishi kwenye hoteli kubwa sana ya nyota 9. Nyota 9. Haya bwana. Sasa msela wetu akawa anakula kile chakula. Chakula kitamu kinoma. Mzigo unatudondosha kesho yake asubuhi, msela akawa anaenda zake kazini, lakini kuna njia akawa ameipita hii. Mara mbele akamwona mke wake. Yule sio Stella. Hem, ngoja. Akasimamisha kwanza gari. Ili kuangalia vizuri anagundua kuwa ni Stella mwenyewe ase. Hayuko na binamu, yuko na mchumba mwingine. Kumbe Stella ni msaliti. Msela ise aliweza kuumia vibaya mno. Akashangaa jinsi kalio linavyoshikwa pale. Aise, noma sana hii. Mshikaji alipigwa na kitu kizito aise. Basi msela ikabidi ageuze gari arudi nyumbani tu. Atafanya nini sasa? Ikabidi arudi zake home. Haya bwana. Akanoti kuwa kumbe huyu hajaenda kwa binamu wake. Sasa leo hii unaambiwa kwamba mshikaji amepatwa na homa kali. Anakuja hapa Tamara anamwambia bosi, anagundua kuwa bosi wake hayuko sawa. Inabidi kwanza aanze kufanyia huduma ya kwanza. Akakimbia kwenda kuchukua maji ya baridi ili amtibu. Kweli bwana, akaja hapa na akaanza kumtibutibu hapo. Sasa bosi wake akawa vizuri tu, homa ikapungua ise kwa uwezo wa Tamara ise ambao waliufanya hapa. Basi ikabidi usiku huo Tamara aweze kulala chumbani kwa bosi wake, kwa sababu anaamini kabisa akimwacha bosi wake anaweza kafariki, maana joto limepanda. Sasa mshikaji akamwambia nashukuru, ulilala hapa? Tamara akasema ndio, hebu nikakuandalie kwanza chai mara moja. Sawa, nashukuru sana kwa kunisaidia. Basi ikabidi pale Tamara akimbie na nini akafanya maandalizi, lakini mwana akatoa shukrani nyingi na Tamara akasema sawa, ngoja nikakuandalie basi chai. Baada ya kumwandalia chai, mshikaji akawa anamwambia sie, kweli wewe ni mwanamke mwema. Kumbuka mshikaji na majeraha kwamba Stella amemsaliti, na akawa anamtazama kwa jicho lingine hapa mfanyakazi wake. Sasa bidada akawa anamwambia anashukuru bosi. Msela muda wote tu anatazama sura ya Tamara. Tamara ni mwanamke mwenye anavutia, alafu ni mtoto mdogo. Basi Tamara akasema asante. Bosi akaendelea kutoa shukrani nyingi sana ise. Basi unaambiwa kwamba Tamara akamwambia bosi, kwa nini? Akamsogelea pale kwanza. Oya, sasa Tamara haelewi nini jamaa anamsogelea sogelea, mara akashika kidevu. Akamwambia Tamara, una mdomo mzuri alafu na macho ya kuvutia. Mara busu pale likapigwa. Tamara akaona akakimbia. Msela akaona sasa hii ndo nafasi yenyewe. Sasa leo hii Tamara amekimbia zake chumbani huko. Akanafikiria vipi nikikutwa na bosi, so nimefukuzwa hapa. Hii itakuwa ni mbaya. Nitakuwa ni sifa mbaya. Hebu ngoja kwanza. Kabla ya yote, hebu ngoja nimuombe kwanza Mungu. Tamara akana muomba Mungu mambo asije akaendelea, kwa sababu kuna vitu vibaya vinaweza vikamkuta, hususan yeye ni dada wa kazi anajipambania hapa mjini. Haya bwana, leo msela wetu anarudi kutoka kazini, anamkuta Tamara yuko chumbani amejifungia kabisa ise. Na hapa mezani kuna chakula, akaangalia tu pale, kisha kaita Tamara. Tamara yuko amejifungia, anakuja kwa kuogopa. Bosi samani, nilikuwa niko Nafanya usafi chumbani kwangu. Msela akamwambia wewe usijali. Tamara, sikia. Bosi sitaki lakini. Basi akamshika pale kidevu na akamwambia kuwa ametokea kumpenda. Sasa Tamara akasema, kwa nini unazungumza hivyo bosi? Mara muda huo wakafumwa ise. Alikuwa ni Stella amekuja hapa. Stella anauliza, kwa hiyo unanisaliti na dada wa kazi? Msela akasema before ya hapo wewe ndio umeanza kunisaliti. Kwa hiyo yule ndio binamu wako mnashikana makalio, mtawakona pale nimewakuta kabisa. Sikia, uko kwa binamu yako. Stella akasema, namba nisamee tu mpenzi. Sikia, siwezi kukusamee, inabidi urudi huko kuliko kuwa. Mpenzi sikia. Basi kama unafanya mapenzi na dada wa kazi wewe endelea tu. Msela wetu akasema, sikia, ondoka hapa Stella, sikutaki kwa sasa. Stella ondoka. Stella ondoka nimekuambia. Akaweza kumfukuza Stella mazee. Na wakati huu mshikaji anagundua kuwa huyu dada ndo alimsaidia kule kwenye bajaji na anakuwa ni mpenzi wake. Na hapa anampigia simu Alice, anamwambia kuwa yeye tayari amekuwa mama mjengo. Kwa hiyo atakapokuja hatakuja kama mfanyakazi bali atakuja kama ndugu tu. Na anamsisitiza kuwa akimaliza mazishi basi asisite kuja tena huku, maana yeye atakuja huku kama yeye ni rafiki yake tu. Haya bwana. Sasa mzigo unatudondosha leo hii, unaambiwa kwamba mshikaji wakatoka dating moja hivi. Msela anakuja kutambua kuwa huyu dada alishaimsaidiaga pale kwenye bajaji kumpa kama shilingi 10,000 hivi. Basi kuanzia leo hii mshikaji akaamua kumfanya huyu ndo awe mke wake, na kesho kutwa wanaenda kutambulishana huko. Na bidada akasema nashukuru sana ise, nakupenda sana mume wangu. Kuanzia sasa msela wetu hapa Oduzu tayari ameshakuwa na mke ise. Kwa hiyo mzigo wetu naisha, hawa wanakuwa wapenzi, sio muda watafunga harusi nje ya filamu. Bwana, ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Naitwa DJ Panado na hii hapa inaitwa E5bits Recap. Kumbuka kubonyeza neno lililoandikwa subscribe ili kujiunga na hii familia kubwa. Usisahau kudondosha komenti yako, unatazama filamu hii kutokea pande zipi? Tukutane next recap na kutakia Jumapili njema. Bye.